For you who categorize Christ to be an Israelite and a Jew,
Kwa wewe unamfanya Kristo kuwa Mwisraeli.
now you reject Christ saying it is for the Jews.
Sasa unakataa Kristo akisema kwamba ni Wajiu.
Let me tell you, Christ is saying his people shall come from all corners of the earth.
Wacha nikwambie, Yesu anasema kwamba watu wake watatoka katika sehemu zote za
Hallelujah.
That is a symbol that Christ is for all men.
dunia. Hiyo ndio ishara kwamba Kristo ni kwa watu wote.
Amen.
He did not have a physical father.
Hey.
Hakuwa na baba wa asili.
His blood was not from a physical earthly father.
Amen.
Damu yake haikutokana na baba wa kidunia,
But he came from the Holy One that lives
Amen.
lakini alitoka katika kwa mtakatifu ule wa milele.
forever. So Christ, you cannot put him as a reason for why you are enslaved.
Amen.
Kwa hivyo Kristo huwezi ukamweka kama sababu kwamba wewe ni mtumwa.
You were enslaved because you disobeyed God.
Glory.
Wewe ni mtumwa kwa sababu ulikosa kumtii Bwana.
And this physical slavery, there's also spiritual slavery.
Yes.
Na pia hii utumwa wa asili, pia kuna utumwa wa kiroho.
You are focusing only the slavery that was of the flesh.
Hey.
Unaangalia tu sana ile utumwa wa kimwili,
But you are not focusing on the spiritual slavery.
Spiritual.
lakini hauangalii pia utumwa wa kiroho.
Amen.
And yet yourself is a slave.
Na wewe pia, wewe mwenyewe ni mtumwa,
And you need Christ to set you free.
na unahitaji Kristo akuweke huru.
Amen.
This is where your freedom comes.
Hii ndio, hapa ndipo mahali ambapo uhuru wako unakuja.